Kwamba tutakuwa na mwalimu fulani hivi hivyo, watu wakatangaziwa akawa ameondoka. Ikawa imefika kipindi cha likizo ile mwezi wa 4. Sasa watu ambao wana madeni hawajamaliza ada wanaenda nyumbani kwa ajili ya kuchukua ada, wengine wanabaki shuleni. Sasa mimi nikawa nimeenda nyumbani kwa sababu nilikuwa bado nina deni la ada. Nilipofika nyumbani, yani nikawa na mimi nimetumwa ada. Ni kama mapumziko lakini kwa ajili ya kufuata ada. Nilivyoenda nyumbani, ile tu nafika nyumbani, ile hali ya kudondoka ikafanyaje? Ikaanzia pale pale. Nikawa nimedondoka. Mama anajitahidi kufanya hiki na kile, hiki na kile, kunipeleka hospitalini, sina tatizo lolote. Niko vizuri. Mama sasa akataka kujua mtoto toka miezi iliyopita nimepigiwa simu kwamba alidondoka tu shuleni hivi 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 na hivi. Sasa itakuwa changamoto ni nini kwa sababu yale paka nyumbani inafanyaje? Inajirudia. Lakini kila nikiwa nikidondoka nakuja kupata fahamu ndani ya siku 2. Iwe ni hospitalini nimepelekwa, iwe ni nyumbani, siku 2 mpaka siku 3.
Na hivyo ikawa kawaida hivyo. Hizo siku mbili unajikuta huko maeneo yale ambayo mlienda na Irene ama ilikuwa hivi?
Ni sehemu nyingine nyingine, yani ni sehemu nyingine.
Na matukio yalikuwa ni hayo tu.
Matukio yalikuwa ni haya. Sasa matukio mengine yakawa kwamba yani kwenye ndoto mimi, yani ninavyokaa naona kama tunaota. Kuna siku kama tukawa tumeenda kwenye wodi za wamama wajawazito. Wodi ambazo zina wamama wajawazito wengi, yani wale ambao wameenda kujifungua, wamepumzishwa hospitalini kwa sababu ya kujifungua. Irene anakwambia mtoto huyu hatufai, huyu anafaa, huyu hafai, huyu anafaa. Nikawa namwambia wakazi gani, akasema wewe usitake kujua, tumeisha tumwa wewe, twende.
Mpaka kipindi hicho wewe ulikuwa bado haujui nini unafanya. Irene ndo alikuwa anakuongoza.
Yani ni kwenye hali ya kawaida, kwenye hali ya kawaida nilikuwa siwezi kukaa hata kuongea na mtu wala nilikuwa sikumbuki.
Au ikafika kipindi sasa mpaka ukazoea na wewe ukawa unaweza kufanya bila Irene.
Yaani hata nikikaa na mtu hivi kama nikitaka kuhisi kwamba jana kama tu, yani ule ufahamu wa kukaa kuelezea hivi haupo.
Unapotea.
Lakini ikishaanza kuja kwenye hizo ndoto naanza kuzoea yale mazingira. Naanza kuzoea hivi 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 na hivi. Sasa ikawa inatokea kwamba tunaenda kwenye wodi za wamama wajawazito, wanakuambia kwamba wanahitajika watoto wa kafara, labda kwa sababu ya kufunga mwaka au kwa sababu ya kuna kitu, kwa sababu labda shule iendelee. Nikamwambia shule iendelee, akaniambia lazima shule iendelee. Nikamwambia kwa sababu gani? Yaani watoto wengi waje kusajiliwa pale, wazazi, yani shule za private yani hivyo. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia kuna siku nitakuonesha kitu. Basi akawa akiwanyooshea mikono wale wa mama. Yaani wapo kama kwenye usingizi mzito wanaweweseka. Alafu kama vile viumbe, yani vile viumbe ambavyo vipo tumboni kama yani tuseme kama vinakuwa kama vinasagika. Kwa hiyo vinakuwa vinatoka na kinga sehemu za siri za wale wa mama kama nyama zilizokatwa katwa nyingi. Yaani vitu kama hivyo, lakini
Kwa maana hiyo alikuwa mkishaingia wodini hivi. Wewe kazi yako ilikuwa ni kutazama kinachotokea
nilikuwa natazama na kubeba, yani nilikuwa naambiwa beba hichi, beba hichi, beba hichi.
kama msaidizi wa Irene. Kwa akiwa napata picha fulani akawa anamnyoshea labda hivi mkono huyo mama ambaye ni mjamzito.
Yaani huwa analishika lile tumbo.
Anamgusa kabisa.
Anaweweseka, anaweweseka. Hata kunaweza kukuta kuna mwenzie yuko pembeni labda amekaa kwa sababu wale muda mwingine wanakuwa wamechoka, wanahitaji kukaa, wengine wamesimama, lakini hawaoni mwenzao anaweweseka, anaambiwa tumbo mtoto ana, yani kama sijui ndo mtoto sijui kichwa ndo kilikuwa kinaonekana kipo kizima, kikiangaliwa hivyo unajua hichi ni kichwa cha mtoto mdogo, lakini vile vingine vilikuwa vinatoka vimefanyaje, vimesagika. Ikawa anachukua kama ndoo anajaza vile vichwa, mimi naambiwa tu fanyaje, beba.
Na mlikuwa mkibeba mnapeleka wapi?
Yaani tukishatoka pale akiniambia labda eneo hili tuondoke. Tukitoka tunaenda kutoka, tunatokea pale ambako tulipewa maagizo ya kwanza, nakwambia viacheni hapa. Hasa kilichokuwa kinashangaza, watu wanakuja kama mlivyotawanyika, kila mtu anakuja na vitu vya aina yake. Mwingine amekuja kama hivyo ana nyama zipo kwenye ndoo, mwingine tu aliambiwa nenda sehemu fulani peleka taarifa fulani, mwingine wamekuja na damu na maziwa. Sana sana ni vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana, maziwa na damu na kama nyama nyama.
Maziwa yalikuwa ya nini?
Yaani mimi nilivyoona ni kama maziwa mtindi, sasa sijui ni ya ng'ombe au ni ya mbuzi, lakini yanaonekana ni maziwa mtindi. Na pale shuleni watu walikuwa wanauziwa sana maziwa yanayotoka kwa nani? Kwa yule mama.
Matron.
Honestly speaking, yani alikuwa ni maziwa ambayo mtu yupo lazi akusanye hela yake, lakini akanunue maziwa hata robo ambayo anauzwa 1000 kwenye chombo ili yale ugali na nini na maziwa. Na ni mengi anaingizwa tu kwenye mafriji, maziwa ni mengi. Sasa mimi sikuwahi kujua yale maziwa yenyewe yanatoka wapi. Lakini nilipoanza kuona yale maziwa kwenye yale mazingira, sasa nikakuwa nawaza, hao haya ndio hayo maziwa ambayo mimi nayaonaga kule. Lakini kila nikikaa na mtu nataka kumuelezea kuna hichi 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 na hichi, nasahau.
Unakuwa Unashindwa.
Yaani sijui nashindwa, sijui nasahau, sijui nafanyaje. Unaweza nikamwandaa mtu kabisa, baadaye kuna kitu tutaongea. Namwambia kabisa baadaye nikumbushe kuna kitu nataka nikuambie. Tutazungushana, sitomwambia ile story. Basi ile hali kuanzia nyumbani, vipimo vinaonyesha sina tatizo lolote, ni hiyo tu hali ya kichwa kuuma na hiyo kubonyea kichwa kwa kudondoka isingeweza ikaleta madhara kiasi hicho.
Kiasi hicho.
Lakini tatizo ndo limeisha kuwa hivyo, nadondoka, nalala muda mrefu, nikiamka nimechoka, darasani performance inashuka kwa kasi, na kama private unavyozijua usipofikia kiwango unafanyaje? Unaondoka nyumbani. Basi mama akawa anahofia kwamba mimi nitarudishwa kwa sababu ya nini? Ya kiwango kuwa cha chini. Sasa kilichokuwa kinatokea tukifika kipindi cha mtihani, kabla hujaandika unakuta mtihani wote umeshajazwa. Labda mama Tony alikuwa na tabia kutuambia unataka upate mtihani labda wa history ngapi? Unaambia mimi nikipata 70 yangu hivi 80 inanitosha. Ile ile uliotaja.
Una makuu.
Yaani ile ile uliotaja unaipata. Mimi mwanzoni nilikuwa sijawahi kufuatilia. Labda general study.
Sasa alikuwa anawajazia kabisa nyinyi majibu ama alikuwa tu
Yaani ukifika ule muda wa kuandika kwenye mtihani, unapata usingizi. Ukija ukiamka umeshajaziwa, ni pens down, kusanyeni.
Ukaenda kule kule unafaulu.
Kama alikuuliza hivi general study unataka upate ngapi? General study mimi nikipata kama 95 hivi inatosha mama matron. Anakwambia haya mwanangu nenda. Kiswahili unamwambia Kiswahili kama ikifika kama 70 hivi sio mbaya. Kila unachomwambia kinaenda kinakuwa kule. Basi mimi naambia mama matron unajua kutabiri. Nimepata vile vile.
Wakati hata hujajaza hata.
Sijajaza afu sikumbuke, yani kwamba hali ya kujua kwamba sijaandika sikumbuke.
Kama okay.
Haya nikawa namwambia sasa matron nitabirie sasa hivi nitapata ngapi ngapi ngapi. Basi nikawa nawaambia watu jamani, unajua nyinyi mama matron mimi ananitabiriaga mitihani yangu na napata kweli. Nawaambia. Sasa baada ya muda ikawa tena mimi sio kwamba ni msindikizaji.
Sogeza juu kidogo.
Sasa na mimi naenda peke yangu.
Ukawa sasa umezoea.
Ehe, nimezoea.
Wewe taarifa alikuwa anakupa nani?
Yaani ilikuwa inafikaga, yani ilikuwa ikifika pale shuleni, sema hiyo shule tuhifadhi majina kwa sababu ya utaratibu.
Maagizo yani. Ah, sawa sawa.
Ilikuwa ikifika kama saa 6:23, wale watu sita lazima wanadondoka.
Kila siku
Kila siku saa 6:23, na ubaya hakuna mtu ambaye aliwahi kunoti kile kitu hata huyu mmoja. Na watu watakuja kuamka kwenye saa 8 8, saa 9. Huo ndio muda ambao kila mtu anajua leo mimi natakiwa kwenda wapi, kufanya nini, kufanya nini. Kila mtu aliyekuwa anajaribu kuanza kusema, "Wewe mbona unadondokaga lisali moja?" Kama ni mwanafunzi atafukuzwa. Yaani kuna sababu tu itakayopelekea afukuzwe.
itatokea.
Na kama ni mwalimu, ni shule private, muda wote saa yote wanamwambia kwamba mkataba na wewe umeisha, ondoka. Basi ile hali ikawa imetokea. Nilivyokuja kudondoka tena, kuna mwanafunzi mwingine akawa amempigia mama moja kwa moja, hakutaka kutumia simu ya mama Matron. Alimpigia mama kwa sababu si anamuonaga pale hivi hivi, akija anamwambia tuende kumsalimia mama yangu, yaani huyo ni rafiki yangu mwingine. Akampigia mama simu akamwambia mwanao anateseka huku anaumwa na huyu anaumwa nguvu za giza, njoo mchukue mpeleke kwenye maombi. Ghafla tu, sio siku ya kutembelewa, sio siku ya nini, mama akaja. Na mama alikuja na mjomba, yani kaka yake ambaye ni mtu ambaye ameshikashika imani. Alipokuja pale mama, mkuu wa shule akamwambia hairuhusiwi kumchukua mwanafunzi ghafla. Mimi ni mzazi wake, hata kama shule itakuwa imeishia hapo, mimi namuomba mtoto wangu naondoka naye, kwa sababu mama alipewa taarifa na mama alishaanza kuhisi
Na huyu ni yule mama wa kule nani kule Yombo lini Tarakea
Tarakea. Ehe, yeye kashanifanyia vipimo, ni daktari, na ile hali anaona kabisa sio ya kawaida. Alivyokuja pale akang'ang'ania, mimi naondoka na mtoto wangu hivi hivi. Mkuu wa shule akakasirika akamwambia kama unaondoka na mtoto wako bila utaratibu basi asije tena. Mama akasema sawa, nenda kachukue vitu vyako, tunafanyaje? Tunaondoka. Na mjomba naye akawa kang'ang'ania kweli, nikachukua tranka, nikachukua vitu vyangu, nikaondoka. Nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani ndo ile hali ikazidi sasa ya kuanguka, sio mara moja tena kwa siku, mara mbili au mara tatu, ni mfululizo, na ile hali ya kupagawa ikaanza kwa nyumbani.
ya kuanguka. Kwa nyumbani sasa. Kwa nyumbani ukiwa ukidondoka, maana katika hayo matukio tulikuwa yanakutokea wakati unadondoka, yanakuja kama ndoto sasa. Kwa nyumbani nao alikuwa anaendelea, unaendelea kufanya hayo matukio pia hadi ukiwa nyumbani.
Paka nikiwa nyumbani hali ilikuwa inanitokea. Sasa ile sikuwa tena naenda kwenye kazi, nilikuwa kama napigwa, yani kama napigwa nafanywaje kuondoka kule shuleni.
Ah, umefanya makosa kutoka kule.
Sasa nilikuwa nikiamka naamka na alama za kuvilia damu. Yaani napagawa pagawa napiga piga kelele. Nikija nikipata fahamu ni damu zinatoka puani. Muda mwingine najisikia hivi najisikia hivi. Sasa mama akawa ameamini kabisa hili ni swala la kishirikina. Akasema sasa huo ukae tena hapa nyumbani, unaenda kukaa kwa mjomba.
Yaani kwa kaka yake, huyo kaka yake alikuwa ni mzee wa kanisa fulani. Basi na kwa kaka yake nilipofika kule kwa mjomba sikulala ile usiku, nikaambiwa tunatakiwa tukalale kanisani. Basi kanisani wanaomba, wanavyozidi kuniombea sasa na mimi ndo ninavyozidi kupata kama adhabu. Naendelea kunyanyasika na nyanyasika, yani naona kama napata kiu. Yaani napata kiu, ile hali ya kupagawa ikazidi. Yaani haina tena kutulia kwamba ni mtu fulani sijui amepandisha mashetani muda fulani atatulia. Ikawa ni endelevu. Yaani ni kelele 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 paka yani kufikia unafungwa kamba. Kitu ninachosema kimoja, nataka kurudi shule. Mama akasema utarudi shule lakini sio shule ile, lakini mimi nataka kurudi shule ile ile ile.
Ile ile.
Basi kwenye wakawa wananiombea lakini hakuna, hali inazidi, hali inazidi. Nakumbuka kakaangu mmoja alikuwa amemaliza yupo likizo. Basi yeye ndo akawa anakuja ananiona na dada anakuja ananiona. Mama akawa anasema huyu hamna msaada mwingine tofauti na kukaa sehemu zenye maombi, afanyaje haombewe. Basi mimi nikamwambia mama, kama mimi hutaki nirudi shule basi naenda Nairobi, ila hapa sitaki kukaa. Mama akasema swala la kwenda Nairobi hauendi kokote, unakaa kwa mjomba wako na utakaa kanisani mpaka utakavyokuwa sawa. Akawa anajaribu kuniambia kupona kupo tu, kusoma kupo tu, hujachelewa wala hauzeeki. Ngoja kwanza upone ndio utaenda shule. Lakini ile hali ikawa imezidi. Yaani imezidi kiasi kwamba wanaoomba inafika sasa sehemu hawaombi tena kwa Mungu, wanakasirika. Kama ni makofi watu wanakuombea wanakupiga makofi. Sijui sasa ili jini sijui ni korofi, wanachukua fimbo wanakuchapa. Sasa wanakuchapa ukiwa kwenye ile hali ya kupagawa. Ukikuwa kwenye normal situation una maumivu, umefinywa, umefungwa kamba, umechapwa, umemwagiwa maji, yani ikawa hali ikawa ipo mbaya. Ikitulia ni dakika 5, dakika 10, lakini ikianza hali ni ile ile. Kwenye ule mwezi wa 4 mama akaanza kuumwa. Yule mama ambaye ananihudumia akaanza kuumwa. Kaumwa mwezi wa 4, wa 5, wa 6 ikafahamika kwamba ana kansa. Basi hapo mimi shule siendi tena, nipo tu nyumbani. Na kurudi Nairobi haiwezekani kwa sababu ya ile hali. Na je, kwa kule wataweza kuishi na mimi na hali hii? Bora hata ndugu zangu hao wamepokea ili swala kama lilivyo. Basi mama akaanza kuumwa pale, akaacha kufanya kazi, akawa amerudi nyumbani, akawa amefanyiwa operation. Operation ikawa imeenda sawa, lakini akawa ni mtu ambaye wa kukaa tu nyumbani hivi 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 na hivi. Sasa mimi nikawa nimezoea tena kule kwa mjomba zaidi, kwa sababu kule ndo napelekwa kanisani masaa 24 kwenye mifungo ya kanisani, watu wanafunga, ibada nzima ni kuniombea mimi. Basi muda ulivyoenda ikapita mwezi, nikatulia, nikawa nipo tu nyumbani na naweza kupika, naosha vyombo hivi, imekata kwa sababu yale maombi ya nguvu na mimi kuwa kwenye hali ya kuombewa mara kwa mara.
Hali ile ikawa imekata. Kwa mara
Nikaenda kwa mama namsaidia shughuli hivi hivi, lakini narudi kwa mjomba ambaye ni kakake na mama. Basi ilivyofika mwezi wa 10 hali ya mama ilibadilika ikawa mbaya zaidi. Yule mama akawa amefariki. Yule ambaye kakake mimi ndio ananipeleka kwenye maombi.
kanisani.
Ehe. Ilikuwa 2017 akawa amefariki. Sasa alipofariki mimi nikawa naambia basi mimi naomba kufanyaje kurudi nilipotoka Nairobi, kwa sababu hata mama mwenyewe ambaye alikuwa ananilea tena hayupo. Kaka zangu akaniambia hapana, huko utakapoenda utaenda kuteseka na hakuna mtu atakayeweza kufanyaje kukuangalia. Bora ubaki hapa hapa, sisi tutahangaika na wewe. Basi kweli mimi nikabaki pale kwa sababu kakaangu mwingine alikuwa ameoa na mke wanaishi pale pale, nyumba ipo, hao ndugu wengine wanachangia huduma kama kawaida, huduma za hapa na pale, na mimi mjomba amenishikilia, yani ni mtu ambaye alizamiria mimi nipone. Basi tukawa tumetoka kule Tarakea tumeenda makanisa ya mjini. Hapo saa hizo shule nilishaacha muda mrefu. Tukawa tumeenda makanisani kule Moshi mjini, kwa kuna waombeaji. Tukisikia sehemu pametangazwa kongamano, tunaenda. Tukisikia sehemu sijui kuna mkutano, tunaenda. Kila ambapo nikiambiwa tunaenda, unaenda kuombewa sehemu fulani, naanza kumwambia mjomba huyo mtu hawezi kuniombea. Tupo nyumbani namwambia tunaenda, lakini huyo mtu hawezi kuniombea. Naanza kumwambia mtu anayeniombea yupo wa rangi fulani, kama ni mfupi, mweusi, mnene, yupo hivi, anaitwa ehe.
Ukawa unajua. Ulikuwa unajuaje?
Yaani sijui hali iliyokuwa inanitokea, lakini baada ya ile hali ya kudondoka kuisha, nikawa namwambia mjomba, tunaenda sehemu fulani, unanidanganya tunaenda mjini, lakini wewe unanipeleka sehemu fulani, unanipeleka kuombewa kwa mtu fulani, lakini huyo mtu hawezi kufanyaje kuniombea. Basi mjomba akawa ananiambia, wewe hilo tatizo lako limeisha kuwa sugu na sasa hivi hawakuchukui tena, ghafla udondoke, itakuwa unachukuliwa ule muda wa usiku ambao umefanyaje umelala, ili kutupoteza sisi kujua kwamba bado tatizo unalo. Nikawa mzima, sidondoki kokote.
Na kweli alichokuwa anakisema mjomba ni kweli?
Kilikuwa sahihi. Yaani ule muda ukifika wa usiku mpaka kukuche, mimi hapo katikati ndo naenda kwenye majukumu kama kawaida.
Na kwa wakati huo ulikuwa unaenda wewe sasa mwenyewe.
Mimi kama mimi. Sasa na bila nani, bila nani, kwa sababu nishaona nisipoenda kama hivyo nateseka, napata kiu, napata kuwashwa, napata hali ambazo za kupagawa pagawa.
Bila Irene, bila nani, bila nani.
Kwa hiyo yani nasikia tu kiu, nikinywa maji haisaidii, ni yani kitu chochote ninachokunywa hivi hakisaidii, mpaka watu walikuwa wananishangaa, ni watu wa jamii ya kawaida.
Kiu kilikuwa kiu cha nini?
Kiu kinanisumbua na napata shida, lakini nikienda kwenye kazi nikifanya vizuri nakaa sawa. Nikawa naenda na mimi nikiambiwa naenda sehemu fulani naenda
Wewe una matukio gani makubwa ambayo uliyafanya ukiwa wewe kama wewe?
Nakumbuka ni kama 2018. 2018 nakumbuka. Baada ya wale pa kule shuleni wenyewe washamaliza form 6. Kila mtu ameshatawanyika, ameondoka na mambo yake. Basi rafiki huyo nikawaga na wasilianaga na Irene, ambaye unaendeleaje? Salama. Upo wapi? Akaniambia mimi nilipangiwa chuo, nipo Mwanza chuoni. Nikamwambia akaniambia mimi nataka twende likizo hii nakuja Dar es Salaam. By that time mimi nilikuwa kwenye harakati za kuombewa kule, kupelekwa Moshi, kupelekwa wapi, tukasikia kuna mtu mwingine mkubwa Dar es Salaam anafanyia watu huduma ya maombi na kufunguliwa. Kwa mimi nikawa nimekuja kwa shangazi. Shangazi ndo alopiga simu, wewe mtoto wa kaka tunasikia ana shida hii, haje Dar es Salaam, kuna watu wakubwa zaidi ambao wanaweza kumfanyia maombi. Kwa hiyo nikawa nimekuja kwa shangazi. Kwa shangazi ndo nawasiliana na Irene. Akaniambia basi mimi nitakuja Dar likizo hii. Akaja kweli Dar, akawa anakaa kwao Kigamboni. Alipokuwa anakaa Kigamboni akaniambia mimi nataka twende Zanzibar. Nikamwambia nataka twende Zanzibar, mimi Zanzibar sijai kwenda na sijai kuvuka maji. Naogopa kweli kuvuka maji. Akaniambia basi kama sio kuvuka maji basi twende mkoani. Twende Moshi. Nikamwambia mimi Moshi siwezi kwenda. Akaniambia wewe Moshi unaenda wapi? Akaniambia naenda kumsalimia mama Matroni. Nikamwambia basi sawa, bora Moshi, lakini kuvuka maji mimi naogopa, tusiende Zanzibar, twende Moshi. Tukawa tumeenda. Tumefika njiani, nakumbuka ilikuwa ni likizo. Wanafunzi, kuna magari ya mkoani yamebeba wanafunzi wametoka shule za mikoani wanarudi majumbani. Kuna gari likawa limepitisha wanafunzi watoto kama wa primary, wamevaa sare, wamejaa kwenye basi, wamejaa, wapo wengi. Irene akaniambia mimi nawatamani kweli hawa, wapo wengi afu wadogo. Ukifanikiwa kupata kafara ya viumbe kama hao unakuwa unapata nguvu zaidi na utajiri unakuwa mkubwa. Kwa sababu hicho kipindi mpaka sisi tunaenda Moshi hatukupanda gari. Irene alikuwa tayari ana usafiri na yupo chuoni.
Kidogo hapo. Kwa maana hiyo sasa Irene alisema alikuwa anapata nguvu. Nguvu hiyo ni ya kichawi ama nguvu ya nini?
Yaani ilikuwa kama nguvu ya kichawi alikuwa nayo.
Na utajiri nao pia nao ulikuwa ni wa kichawi pia.
Ehe, yani kuna namna alikuwa na mafanikio makubwa, afu ndo kwanza yupo chuoni mwaka wa kwanza. Alikuwa yani sio kwamba sijui kapewa hela sijui na mwanaume au nini, hapana, ni vitu vyake yeye mwenyewe.
Wewe haukuwa na hayo mafanikio au kwa sababu haukuwa
Sikuwa na kwa sababu nilishaachana naye muda toka tulivyoondoka shuleni. Mimi nimekuja kutafutana naye 2018 karibia mwezi wa 5 wa 6 ndio nimekuja kutafutana naye.
sawa, akawa amewatamani wale watoto.
Ehe, mimi nikawa namwambia unataka kufanya nao nini? Ha, mambo ya Irene mimi nimeshachoka na kama bado unaendelea naye. Sasa mimi najaribu kumwambia kuhusu huku Dar es Salaam nimekuja, kuna sehemu watu wanaombewa, sijui ni nini. Bado sijaonana na huyo mtu. Kwa sababu nikijaribu kumtafakari ni mtu aina gani siwezi. Kwa hiyo mimi nakushauri na wewe twende huko kwa mama yako tunakoenda huku, huyu ndo mwenye shida mimi ninavyohisi. Akawa ananiambia hapana, watoto mimi nimewatamani, waangalie walivyokuwa wazuri. Ni basi ilikuwa imejaza kweli watoto. Mimi nikamwambia achana nao, sisi tupite, kwa sababu tulikuwa na private car, alikuwa anaendesha yeye mwenyewe. Akawa ananiambia nifanyeje, nishikie kidude kama kitambaa. Kitambaa kilikuwa kimechorwa pembe tatu nyingi, pembe tatu nyingi na alama kama ya nyota. Akanambia nishikie, nikamwambia nishikie. Akanambia unisaidie kitu kimoja, nisaidie kusoma maandishi. Akatoa na kama kitabu. Ni kitabu kimeandikwa Kiarabu. Mimi nilivyokiona for the first time niliona kama sijui, nikajua hizi ndo vitabu vya Waislamu mimi kwa nilivyoona, lakini sikumbuki kilikuwa nini nini. Akaniambia kama kweli wewe unanipenda na hauhitaji mimi na wewe tupotee, nisaidie kusoma hayo maneno.
Mimi nikamwambia unanijua mimi Kiarabu sikijui, paka ile hali ya majini kupanda kichwani ndo nitaweza kufanyaje kusoma. Akaniambia mimi nahitaji kafara ya hao watoto. Nikamwambia wote? Akaniambia hapana, baadhi, hata wawili hata watatu. Wewe nifanyaje nisomee? Kwa sababu yule alikuwa kusoma alikuwa afanyeje hawezi.
Kiarabu.
Ehe.
Sasa nao walikuwa wanajua kusoma Kiarabu.
Mimi Kiarabu nilikuwa siwezi kukisoma, lakini ikifika masaa fulani, saa 6, azana ya saa 10, azana ile ya saa 2, Kiarabu nakisoma. Lakini nikiwa kikawaida sikielewi. Hata ukiongea nasikia tu vile ambavyo kule
Kwa mida ile ya ibada, kwa maana ya saa 6 ile swala ya mchana, saa 10, saa 12 na saa 2.
saa 10, saa 2 usiku. Ehe. Ehe.
Ulikuwa sasa unabadilika wakati huo ama
Sijui, lakini hicho kipindi kilikuwa kikifika, hata nikikutana na mtu ambaye mwenye tatizo kabla hajaniambia namwambia wewe una tatizo hili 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 na hili. Anabaki ananishangaa. Sasa asiponiuliza hapo nina tatizo gani au nifanyaje, akija akinitafuta baadaye mimi nakuwa sikumbuki.
hata kama ulimwambia kitu fulani.
Hata kama niliongea naye nakuwa sikumbuki tena. Akaniambia basi nisomee. Ilikuwa ni kama hatujafika hata Chalinze. Ilikuwa kama ni saa 6, saa 6 hivi kama na dakika 14. Akaniambia mimi nataka ikifika saa 6 tu na hizo dakika 20 naomba nisomee.
Sasa watoto mlikuwa mnapishana nao, mlikuwa mnaenda njia moja?
Yaani tunaenda njia moja. Kwa hiyo alikuwa anakaa nyuma, gari ikiongeza spidi anaongeza, anaifuata, yani hataki kuikosa.
Yalikuwa
Hata kama gari nyingine ikikaa mbele yetu ataenda tu kana ile. Akaniambia ukinisomea wewe ndio unanisaidia nini kutoa kafara. Nikamwambia kwa sababu ni mazingira sijui na ile hali ilikuwa tayari nimeshaipokea. Nilipofika ule muda kweli mimi nikasoma yale maandishi. Tulivyosoma yale maandishi kupita hata dakika 30.
Unakumbuka sasa hivi?
Sasa hivi sikumbuki hiyo hali, hata paka sasa hivi inanitokea. Ukinikuta mida hiyo saa 6 saa ngapi, ukiwa na tatizo lako naweza nikakwambia kabisa hii shida ni hivi hivi hivi, lakini ikishapita masaa hayo sikumbuki. Basi nikamsomea pale, akaniambia muda sio mrefu.
Sasa hizi ni saa 10, naweza kusema tatizo la ule bwana pale.
Tuyaache bwana.
Sawa sawa sawa.
Basi baada ya kusoma pale mimi nikaona wanaendelea vizuri tu wale watoto, sioni ajali, sioni chochote. Kwa hiyo nikamwambia hicho kitu hakijafanikiwa. Akaniambia wewe tukae. Tumekaa kama nusu saa tukaona gari imepaki pembeni. Watoto wanatolewa kama wanafanyaje? Wanapewa oxygen kama wanapulizwa. Watoto wametolewa kama wanne.
Kwenye gari.
Ehe, walikuwa ni watoto tupu na wahudumu wao. Watoto wakaanza kupewa. Nikamwambia subiri tuangalie wamefanyaje. Akaniambia sisi tuondoke zetu, achana nao. Yeye akaongeza mwendo, tukaacha pale watu wanalia, wale watoto hawana jeraha, hawana chochote, lakini haijapata ajali,
Na gari haijapata ajali. Walionekana kama ni watu wamezidiwa tu ghafla.
wamezidiwa tu ghafla. Sasa kwa haraka haraka akaniambia wale itajulikana kwamba walibanwa na nini na mkanda wa siti. Mimi nikamwambia umenifanya nimefanya kitendo kibaya sana. Akaniambia hicho kitu unaweza ukakisahau ndani ya dakika hii moja, lakini mimi nakushukuru. Hiyo ndo zawadi ambayo mimi nampelekea Mama Matron kwenda kumsalimia, ndo zawadi. Tukaenda mbele. Tulivyoenda mbele nakumbuka alikuwa ananishika kwenye nywele. Alivyokuwa ananishika mimi nikawa naona ile hali hainipanikishi sana kwamba nimefanya nini, sijui ile hofu, sijui nini ikawa imefanyaje? Imeisha. Mimi kama nikijaribu kumwambia kwamba Irene kuna sehemu labda kunapatikana huduma ya maombi Dar es Salaam, twende wote, kwa sababu nilikuwa bado sijaenda. Yaani kwa shangazi nimefika, lakini nimefika kama siku mbili tu na Irene ndo ananiambia anakuja da. Kwa hiyo kabla hata kupelekwa kule shangazi akashangaa na safari nyingine. Akawapigia tu simu, mtoto haeleweki, hamwezi amini kasafiri anarudi huko nyumbani. Basi tukafika kwetu tukamsalimia Mama Matron pale, nikamwambia tulali hapa, tunaenda kulala sehemu nyingine. Akaniambia sawa, tukaenda tukalala sehemu nyingine.
Alikuwa na hela Irene.
Ehe.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri, alikuwa ana hela, alafu pia alikuwa ana mvuto kiasi kwamba yani watu walikuwa wanamchukua kupiga zile picha za kubandika kwenye losheni. Mpaka tunavyoongea hivi kuna baadhi ya losheni zina picha yake.
Ni brandi.
Kipindi hicho ndo yupo first year Mwanza. Chuo sijui ananiambia sijui kinaitwa Sauti, sijui kinaitwa nini.
Sauti ya St. Augustine cha Mwanza.
Ehe. Basi yani tumefika kama leo tumemsalimia, kisha nikamwambia turudi da. Tukarudi da. Tulivyorudi da kweli mimi nikaandikishwa, nikapewa taratibu za kwenda kwenye lile kanisa ambalo shangazi alisema kwamba kuna huduma ya kuponywa kweli. Nikaenda paka pale siku ya kwanza Jumapili, watu wakaombaomba kawaida, sikudondoka, sikufanya chochote. Jumapili iliyofuata nikaenda tena. Nikiwa kanisani ule mtumishi akatoka madhabahuni akanifuata tu mimi peke yangu.
Akaniambia najisikia kukuombea, nikamwambia sawa niombee. Akaniombea, alivyoniombea pale ile hali ya kupagawa ikafanyaje? Ikatokea. Basi akaniombea pale, akaniombea, akasema kwamba nimefunguliwa, akaniambia kesho uje. Ilikuwa Jumatatu, sio siku ya ibada, akaniambia kesho uje ofisini. Nikawa nimekuja ofisini, akaniambia mimi kuna kitu nataka kuongea na wewe, lakini usimwambie mtu yoyote na ni kati yetu, tunaweza tukafanya kazi mimi na wewe. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hicho ambacho kipo ndani yako hakuna mtu ambaye ataweza kukitoa, labda ukubaliane nacho kisiwe kinakudhalilisha. Yaani ile hali ya kudondoka mbele za watu kisitokee, lakini kukitoa hicho kitu, kwa mimi ninavyojua hicho kitu hakitaweza kutoka, na once kikitoka utapoteza maisha. Kwa hiyo tushirikiane, kwa sababu na wewe una nguvu. Tushirikiane kwa sababu sisi wote tunaosimama madhabahuni tuna nguvu ya Mungu kweli. Na hivi vitu ni biashara.
Huyo ni mchungaji huyo.
Huyo ni mchungaji tena mkubwa tu.
Hapo Moshi hapo.
Hapana, kipindi hicho ni huku Dar es Salaam kwa shangazi.
Ah, okay, umerudi kwa shangazi.
Ehe, akaniambia hicho kitu ambacho upo nacho wewe hujajua, hiyo ni biashara. Wewe unaweza ukafungua kanisa lako kubwa na ukawasaidia watu ukapata hela ukaendelea.
Yaani wewe ni pesa.
Ehe, akawa ananiambia hivyo. Basi baada ya siku akawa ananiambia kwamba leo nahitaji utumie nguvu yako ya ndani nione watu wangapi watadondoka. Mimi sitoshuka kuhubiri mpaka nione, na nataka hicho kitu kitokee muda wa sifa. Yaani ule muda watu wanasifu.